Sana, wakeshe daima, ima, wakeshe daima, ima, wakeshe daima. Walitii neno sana, wakeshe daima.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Baba mwema, nena pamoja nasi kupitia kwa neno lako takatifu, tunapotia moyo mtumishi wako mwinjilisti Hudson Sindani pamoja na mama na wote wa familia hii, utubariki na kutuongoza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Maneno machache ambayo nataka niseme siku ya leo. Kwa hii huduma kuna kupitia kwa moto na kuna kupewa maua. In this ministry there is going through the fire and also flowers that we will get. Kwa hivyo ukipokea pande moja, usisahau kuko na pande nyingine. Leo nimekuja kuongea na mtumishi wa Mungu, mwinjilisti ambaye atahubiri neno la Mungu. Nataka nikuambie machache katika huduma. Jambo la kwanza katika hii huduma, it is a calling to self sacrifice, ni kujitolea. Ndio kwa sababu unaangalia kwa kanisa ya Kianglikana, askofu anabeba msalaba kutukumbusha huduma ni ya kujitolea, self sacrifice. Saa zingine hautahisi kwenda, lakini kama umeitwa kwenda utaenda. Kuna pahali ambapo hautataka, lakini Mungu atataka uende kule. Number two, in this ministry you will feel lonely. Why? Because you lead from the front and people will leave you alone. But remember that this is a calling that you'll go through fire. Therefore, loneliness is part and parcel of ministry. If you don't have a strong relationship with God, ndio unapata mchungaji ama mtumishi amekunywa nguli ama amepotea, ni kwa sababu hana uhusiano. And more often than not, you will be lonely. Why? You lead from the front. Number three, you will be fatigued. Utachoka. Kujitayarisha kuhubiri sio kitu mchezo, ni lazima utachoka. Kutembelea watu, you will be drained physically, psychologically, and in all aspects. Remember, get time to rest. Get time to read God's word, and you will renew yourself. The other thing, there are many failures that you will go through. But the greatest thing is not failing. The greatest thing is waking up and continuing. Many things you will attempt, they will not go anywhere. But never give up. Try it another time. And in many failures, we learn many things. We learn how not to do it and learn the right way. The other thing is that you will be rejected many times as you serve. Rejection is not final, neither is it fatal. God teaches us through the rejection to learn the right way of humility. Saa zingine ukikubaliwa kila pahali utakuwa na kiburi. Hata mimi niliwaambia niko na kichwa kupigwa na kiti. I was rejected and I became stronger. As you go to serve and preach, hata boma zingine utaenda kuhubiri injili, wakukatae, wakurushie maji. But that is not the end. Persist. There is no preacher without a scar. Kila mtu ana alama. Hapo ndio penye ushuhuda inatoka. Nataka nikuambie alama ambayo utakuwa naye, Mungu akupe neema ya kuweza kuongeza na uendelee mbele. Leo nataka kumalizia kwa kusoma kitabu cha Habakuki 3:16 Mpaka 19. Kichwa cha mazungumzo yangu katika huduma hii, tutapitia moto na hata maua tutapata. Kama leo tumepata maua ya huduma, tumekaribishwa na keki na chai, hiyo ni maua. Bali pengine utapewa bahasha, hiyo ni maua. Lakini sitaki kuongea kuhusu maua, nataka kuongea kila mhubiri atapitia moto. Hey, when you go through the fires, what are you supposed to do? Nataka niseme mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, when you go through the fires, learn to wait upon God. Habakkuk is a minor prophet. Yeye alihubiri around 601 BC. Na yeye alikuwa ni mtu aliuliza maswali. Hata kama vile ndugu Hudson anaulizanga maswali. Na yeye akauliza Mungu, kwa nini unatumia watu wakatili kupunish watu ambaye si wakatili sana? Watu wa Babeli walikuwa watu wabaya, vicious, violent, very bad people. Why are you using them to punish the less evil people of Judah? Kwa nini unataka kuwatumia? Na akapata jibu, akasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na alipomalizia akajua mtumishi wa Mungu lazima atapitia moto, na akipitia moto atajifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, hata nikiwa na uoga ninamngojea Bwana. Mambo mengi umekuwa na uoga, hata umetoa ushuhuda ya kwamba ulienda Nairobi kwa ile mambo yako, ulikuwa na uoga, lakini ukasema wacha ningojee Bwana, ninaenda, chenye iko mbele sijui. Na ukimngojea Bwana, kitu cha kwanza, Mungu ni wa neema, anatutangulianga. Jambo la pili, ukimngojea Bwana, yeye ni wa rehema. Jambo la tatu, ukingojea Bwana, yeye ni mpaji, atakufungulia njia. Habakuki anasema ingawa mwili wangu unatetemeka na hofu na hata mifupa yangu imeharibika na sina matumaini, na mngojea Bwana. Chenye inaosumbua, ngojea Bwana. Hata kwa familia mambo mengi yanakuja ya kutisha na kusumbua, but wait upon the Lord. Hata ukiwa unahudumu, mambo yakiwa magumu, ngojea Bwana, na Bwana atafungua njia hata pahali ambapo hakuna njia. Jambo la pili, chagua kufurahi hata kama mambo inaenda mrama. Habakuki anasema ingawa mizabibu haitazaa na hata mazao shambani hakutakuwa na ng'ombe katika boma haitakuwa, lakini nitafurahi katika Bwana. Kwa nini Habakuki alisema hivyo? Ni ukiwa na Bwana uko na yote. Ukiwa na Mungu na amani. Ukiwa na Mungu anakutana na mahitaji yetu. Wakati mwingine tunafikiri hizi vitu ndio zinatupa mahitaji, lakini ni Bwana. Daudi akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukiwa na Bwana haukosi chochote. Hata ukihitaji fedha, dhahabu na fedha ni zake. Ukihitaji amani, amani ni yake. Ukihitaji ushindi, ushindi ni yake. Kwa hivyo naomba katika jina la Yesu Kristo, chagua wakati unapitia moto, chagua kufurahi. Halafu jambo la mwisho ni ya kwamba wakati unapitia katika moto, jua ya kwamba nitaenda juu ingawa niko chini. Yeye anasema nitapaa kama ayala, nitatembea na nitainuliwa juu. Iko wimbo ambaye inaimbwanga huko, e Bwana ni uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Wakati mwingi watu wanachaguanga kulalamika, ni watu wanachaguanga kukaa chini. Watu wenye wanachaguanga ya kwamba kulaumu watu ni watu wanaamuanga kukaa chini. Lakini Habakuki aliamua, mimi nitapanda juu, na nitapanda juu kwa kusifu, kwa kushukuru, kwa kujitolea na kwa kusonga mbele. Naomba Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, Na mimi nimeangalia umekuwa baraka kwangu. Kabla sijaondoka, hii Biblia yenye nimetumia kuhubiri leo, nataka nikukabidhi pamoja na mchungaji wako akuja hapa mbele, tukukabidhi. Popote utakapoenda kuhubiri, kumbuka, popote ambapo utaenda kuhubiri, kumbuka hii neno, alafu utasoma maneno ambayo nimeandika hapo.
Asante.
Amen.
Asante.
Fungua hapo. Aha.
So, To Evangelist Hudson Kisa Sindani, a gift from Ven and Reverend Chesosi, making the beginning of your ministry as an evangelist.
Soma tu.
As you rise in the ranks, never forget or neglect the duty of preaching the gospel. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen. Usiache hii. Mungu akubariki na tusimame tuombe.
Asante.
Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Katika mikono ya milele Bwana Mungu tuajikabidhi. Naombea mtumishi wako.